Usije danga mtaa, watakudanganya. Usije da, da usije danganywa, utanichanganya. Usije da, da usije danga mtaa, watakudanganya. Usije da, da usije.
Vipi?
Popo, niambie kaka.
Shwari, uko wapi?
Niko hivi huku road, nilikuwa nadai kufika makijani kiasi.
Oh, cheki mwanangu. Nimeangukia mtoto mzuri hapa, nimepata jina lake hapa basi cheki. Wanaambiaje Asha rafuli ama?
Au sio?
Mm.
Mpango mzima huo je.
Eh?
Hayo ndo mambo yangu mimi.
Au sasa unaweza kupata ama tuweza onana kwa fupi?
Tuweza onana huko mahomu basi.
Home.
Ah.
Au sio?
Wewe utanipitia. Mida kama baadaye, nipe kama 15 minutes hivi.
Saa ngapi? Eh.
Ah.
Ah, sawa, hamna noma.
Amini usifeli.
Ah, siwezi feli, si wajua mchakato wangu mwanangu.
Pamoja.
Mororo.
Na, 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 na. Najua haujali, haujali hisia zangu, Kajongo umenitupa mbali mbali, hautaki stori zangu, najua kuna kakosa lofanya.
Kweli kazi ipo na kazi utapata, lakini sasa dunia hii hakuna vya bure, lazima pia ukiona vizuri ndio hivyo basi.
Mimi nimekuja hapa kwa kazi peke yake. Hayo mengine mimi siyajui.
Kwa kweli ulivyonielezea nikaonekana kama una shida, na usipokuridhia bado tu utateseka hivyo hivyo. Lazima tu ukubali, ufanye kazi, pia na utaridhika tu.
Waona kwa kina Mwarabu. So pajua kwenye ile geti nyeusi pale
Eh, najua.
kuna yule mtoto wa Mwarabu yule. Yule mwenye kujishaua shaua sana yule. Wamfahamu?
Najua.
Yule. Sasa ukifika pale nenda. Ukishafika jifanye uomba kazi mke wangu, sawa? Akikubali, akishakubali, akishakupatia kazi. Wewe si wajua lengo letu ni nini?
Eh, najua.
Sasa ukifika pale jifanye uomba kazi, mchukue yule mtoto wa Mwarabu, mzengue zengue tu na viswahili vyako mwenyewe nakuaminia mke wangu. Sawa, mzengue zengue, akishaingililiana atatoa pesa, sawa? Akishakupatia pesa usinisahau. Na wajua lengo letu, tuna mtoto.
Eh, najua. Najua. Sawa.
Karibu ndani basi.
Asante.
Fozia, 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 wafikiria nini kwani? Hamna. Ah, ni kweli lakini nimepata safari ya ghafla ya kibiashara, nitakuwa nasafiri. Kwa hiyo nitakuachia funguo za kufanyia usafi usafi, ukifungua hapa ndani ufanye usafi, lakini kuna chumba kimoja hapo mwisho hivi pembe hivi, usiwahi kukifungua.
Sawa.
Ah, sawa, funguo ndo hizi hapa, utakufanya fanya usafi hapo ndani mpaka nirudi. Wakati nikirudi.
Ah, vipi bosi wangu?
Popo inakwaje?
Mambo shwari.
Long time, mambo good.
Lakini wewe unakaa nimekuweka sana mimi.
Ah, masaa yangu mwenyewe haya ndo masaa yenye niko free free, wanaambiaje?
Au sio?
Ah.
Ni ule mchongo ule, usiwakumbuka ile kupigia simu wewe tukutane hapa.
Oh, ule mradi ile time na umekawia sana mwanangu.
Hata usiwaze, ilikuwa lazima nifike, ilikuwa lazima nipite nikuone yani.
Au sio?
Eh.
Niambie sasa.
Sasa ni ile jinamba hapa nimekuja nalo.
Oh, la ule mtoto, au sio?
Nikuachie.
Aniangushie basi, mimi ning'ang'ane naye tayari, haezi lala huyo.
Au sio? Si uko available wakati wote wapatikana?
Niko available wakati wowote yani.
Niambie sasa watakaje?
Alafu cheki bosi wangu.
Ndio.
Unajua mimi ninavyovaa hivi wajua ni juu yako.
Au sio? Naelewa, naelewa.
Unajua mimi nikifanya hivi, unajua hii ndio biashara yangu tena.
Naelewa hizo dili.
Sasa cheki, niangalie chochote basi.
Ah. Au sio? Sasa hii mimi sidili na makashikashi, unaona?
Niangalie chochote.
Kwa sababu bila ku contamination na watu, sijui nipatia nani nani. Mimi pesa mimi niko nayo hapa M-Pesa.
Au sio?
So kuna namba yangu, mimi niko namba yako. Hii biashara haitalala, pesa yako mimi nakuwekea.
Namba yako niko nayo. Au sio?
Kitaka na zaidi nini? Bora tu mimi nikishafanikiwa nikimpata huyu tukianza mazungumzo, mimi nakushtua na message tayari ya pesa, tutaba tumalizana.
Haya. Basi mbona itakuwa fresh, wewe cheki.
Au sio? Watu usimind, mimi siwezi kuangusha mwanangu.
Au sio?
Aminia.
Hamna noma basi.
Sawa pamoja, haina mambo.
Sisi tutaonana. Usinibwage basi, nangoja kusikia nini basi bosi wangu full.
Haina mambo kaka. Haiwezi feli hiyo biashara.
Chonjo.